Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa michezo, na huku mwaka ukikaribia kumalizika na wanariadha wanapojiandaa kwa makala ya 20 ya mashindano ya riadha duniani kuandaliwa jijini Tokyo nchini Japan mwaka ujao, tunaangazia wanariadha wa Kenya waliovunja rekodi za dunia mwaka 2024. Miongoni mwao ni Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na Emmanuel Wanyonyi.
Wanyonyi ambaye ndiye Mkenya wa kiume pekee kushinda nishani ya dhahabu ya Olimpiki kwenye michezo ya Paris, ndiye mwanariadha pekee wa kiume wa Kenya kuvunja rekodi ya dunia mwaka 2024 alipovunja rekodi ya maili 1 mwezi Aprili nchini Ujerumani. Faith Kipyegon, mshindi mwingine wa nishani ya dhahabu ya Olimpiki jijini Paris, alivunja rekodi ya mbio za mita 1500 mwezi Julai nchini Ufaransa, mwezi ambao pia alivunja rekodi ya dunia ya maili 1 jijini Monaco.
Faith Kipyegon's going very, very quickly here. It's going to be an incredibly quick time. Laura Muir's rallied in third place. Kipyegon's going to be close. It's very close. It's there. She's got it.
Mshindi wa nishani mbili za dhahabu za Olimpiki jijini Paris, Beatrice Chebet alivunja rekodi ya mbio za mita 10,000 huko Eugene mwezi Mei alipokuwa akijiandaa kwa michezo ya Olimpiki ambayo alishinda dhahabu katika mbio za mita 10,000 na 5,000 huku akimshinda mwenzake Faith Kipyegon. Ruth Chepngetich alidhihirisha kasi yake mwaka 2024 kwenye mbio za marathoni za Chicago kwa kuvunja rekodi ya dunia takriban miezi 6 baada ya Peres Jepchirchir kuvunja rekodi ya dunia jijini London. Chepngetich pia alikuwa mwanariadha wa kwanza wa kike kumaliza mbio hizo kwa muda chini ya saa 2 na dakika 10. Mkenya mwingine aliyevunja rekodi ya dunia mwaka 2024 ni Agnes Jebet aliyevunja rekodi za mbio za barabarani za kilomita 5 na kilomita 10 jijini Valencia, Uhispania.